Kujua kwanza wewe ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi ni shabiki wa Simba, Simba Sport Club.
Okay, hebu niambie, najua ni muda mrefu kidogo mlimisi timu yenu. Na leo umeishuhudia kwa mara ya kwanza ikipambana na timu kubwa ambayo kwa maana kwamba timu zote ziko ligi kuu kwa maana ya KMC.
Sana.
Hebu niambie labda kwa ujumla ulivyoshuhudia matokeo ya leo, lakini mpira ulivyoshuhudia.
Kwa kweli mpira umechezeka mzuri. Alafu yule jamaa alileta corona Bongo, sasa hivi anajuta. Usimuona ujazo sasa hivi, ujazo watu walioingia hapo. Yule jamaa alileta corona Bongo anajuta. Anaumia. Hapo umeona kitu kilichochezeka hapo. Umeona mpira hapo asubuhi kuchezeka game hapa mzee. Lakini vijana bado hawapoi. Sasa hawa waliowafunga Yanga hawa. Sawa, wakajua hapo kwamba watakuja kuwafunga Simba. Umeona kilichotokea mzee? One touch. Pwa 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 chali. Umeona eh? Yule Buffon mimi namuita Kaseja Buffon. Yule Buffon yule mzee, sawa? Uzito wake ni kama, yani umri wake ni uzito wa Miquissone, kijana wetu Miquissone ndio uzito wa Buffon. Sawa? Sasa hebu angalia mpira uliochezeka mzee. Yaani tulimisi hichi kitu. Kwa kweli mimi namshukuru mzee baba President Magufuli. Yaani kwa kweli mimi kura yangu achukue hata kabla sijaipiga. Kwa kweli nakwambia ukweli.
Ulimisi nini hasa labda kwa wachezaji?
Yaani mpira. Yaani nilimisi sana mpira mzee. Yaani nilimisi sana kiasi kwamba yani sijui nikwambieje mzee.
Leo unaondoka na mchezaji gani hapa? Mchezaji wako leo nani hapa?
Mchezaji wangu hapa Konde Boy.
Konde Boy, Miquissone.
Miquissone.
Asante. Kaka, habari?
Safi, habari bwana.
Kwa majina?
Boni Lotari Sangawe.
Okay, hebu niambie, safari yako kwanza kuja hapo umetokea wapi?
Mimi binafsi nimetokea Morogoro. Nimekuwa hapa nina kama siku 4 hivi.
Ndio.
Na ujio wangu wote kuja hapa kuangalia Simba vijana wekundu wa Msimbazi, mnyama mnyamani, udambu udambu anauleta. Ndio kitu kikubwa kilicholeta hapa. Simba oye! Simba oye! Kwa sababu umeona vijana wanavyocheza, nilikuwa hapa asubuhi, udambu udambu wanavyocheza. Kwa sababu tumeangalia wachezaji wetu hakuna aliongezeka kilo hata mmoja, tofauti na wenzetu. Kuna wenzetu wameongezeka kilo 12, kilo 10 huko, lakini leo limepigwa mpira, umepigwa mpira mmoja hatari. Tulieni, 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 tulieni. Umepigwa mpira mmoja hatari kuanzia namba 1 mpaka 11. Yaani sijui niseme nini. Mimi nasema hii leo surprise kubwa sana kwa Mo. Surprise kubwa sana kwa Mo kwamba alichokipanda sasa anakipata. Simba oye! Oye!
Aya, asante. Naam, ni maneno ya mashabiki, hapa tukiwa katika uwanja wa Mo Simba Arena hapa Bunju, na tunajaribu kupita sehemu mbalimbali ili alao tupate mawili matatu. Ngoja niangalie shabiki mwingine. Dada, yes, dada. Dada, mambo?
Poa za saizi.
Safi, kwa majina?
Naitwa Vanessa Mlaki.
Vanessa, shabiki wa timu gani hapa?
Mlaki. Simba damu.
Okay. Nataka kujua kwanza umetokea wapi kuja kuangalia mpira?
Natokea Bunjuei.
Bunju A. Kwa hiyo ni mkazi wa maeneo haya ya jirani. Sawa, nataka kujua leo labda nini kilichokufurahisha kwenye mchezo huu?
Cha kwanza, Simba ni timu ya wananchi, timu ya wana, chama la wana. Kelele ya kwanza kwa Simba. Cha pili, Simba inakuwa na vijana wengi. Yaani washabiki wengi wa Simba ni vijana. Ukilinganisha na mimi ni kijana, damu inachemka, siwezi kushabikia timu ya wazee. Cha tatu, Mo anatupa ushawishi kwa sababu bado naye ni kijana. Kwa hiyo anatupa ushawishi vijana. Na pia tunamshukuru Mo kwa alivyopambana akatuletea uwanja nyumbani. Kama hivi tunakuja kuangalia nyumbani. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunamshukuru, tunamwomba azidi kupambana. Ya, karibuni.
Labda mnategemea nini kwenye ligi itakapoanza?
Tunategemea ushindi. Yaani tunategemea ligi itakapokuja kuendelea ni kwamba tunakuja tu kuchukua ushindi wetu. Kwa hiyo timu zingine zijipange, hasa Yanga wajipange. Kama hivi tuna uchungu, jana wamefungwa, ndio maana leo tumewasaidia kurudisha. Tumewaonyesha kwamba bado watani zao tunaweza.
Asante. Na mtazamaji wa Global TV, kama ulivyosikia, nafikiri kidogo tuko ni sehemu ya mashabiki, na mashabiki wanajaribu kunani kuongea mawili matatu. Wanajaribu kuongea mawili matatu kama hivyo ulivyowasikia. Na ngoja niangalie mtu mwingine wa mwisho. Mambo vipi?
Mambo safi.
Kwa majina?
Naitwa Mrs. Festo.
Mrs.
Mrs. Festo Masagasi.
Ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Bunju B.
Bunju B. Hebu niambie safari ya kuja hapa leo ilikuwa nini kishawishi zaidi?
Yaani nilikuwa nataka niwaone kwanza mnyama. Kwa sababu jana wenzetu wamepigwa 3-0. Alafu kirafiki. Yaani nimesikia leo kwanza kuona wachezaji wote. Nimeona kwa macho yangu. Alafu uwanja mkubwa uko Barash. Yaani uko buri buri. Uwanja buri buri. Alafu tumewapiga 3-1. Kweli nimeridhika sana. Simba kufanya ukweli. Na watoto wangu ndio kama hao. Simba wenyewe. Yaani ndio mnyama. Simba damu. Yaani raha sana. Yaani Bunju kama Ulaya.
Unawaambia nini wapinzani wako?
Be?
Unawaambia nini wapinzani wako?
Naambia wapinzani wajipange. Corona ishaisha. Tunaingia kazini sasa. Yaani wajipange. Tunawasubiri. Jana wamepigwa 3 kirafiki tu. Yaani ndio kidari poka lale nacho kinajua hajawapiga wenzao hata kulala nacho.
Asante. Okay, mtazamaji wa Global TV, nafikiri umesikia tambo za mashabiki hao wa Simba wakiwa kabisa kwenye uwanja huu wa Mo Simba Arena hapa Bunju jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Musa Mateja, nafikiri hadi hapo tutakuwa sina la ziada, tukutane panapo majaliwa. Asante.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala, ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote popote inatiki,
malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki,
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.